Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenye sifa kwamba hakuna mtu ashukuriwao kwa jambo lolote isipokuwa yeye peke yake. Mwenyezi Mungu ndiye anayefaa kushukuriwa kwa jambo lolote. Ukipata mambo mazuri wafaa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yakiwa si mazuri pia yatakikana umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye peke yake ndiye mwenye sifa hii. Pengine mwingine akikukosea utamlaumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kumlaumu. Katika kila jambo lake analolipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa lina hikma, lina siri, lina faida ndani yake ambayo pengine wewe hujaitambua. Na hii ndio uzuri wa dini yetu hii ni ya Kiislamu. Mtume atuambia ajaban li amri mu'min, ni ajabu hili huyu mu'min mambo yake yote huwa ni kheri, kila linalompata yeye huwa ni kheri. Akipatikana la kumhuzunisha husubiri na ikawa kwake ni kheri, na akipatikana la kumfurahisha hushukuru na kwake ili ikawa ni kheri. Na mambo haya mawili hayapatikani isipokuwa kwa mtu akiwa ni muumini. Na hii ndio imani ya dini yetu ya Kiislamu. Dini ndiyo inayotuongoza sisi kuweza kujidhibiti na kujipima, kuweza kuenda na kutembea katika ndia ambayo itakuwa ni sawa katika matukio yote, katika mambo yote yanayotutukia katika ulimwengu. Ndipo moja katika hukumu ama hikma kubwa za sharia za kupanga mambo ya uhalali na uharamu ni kwamba hii ni dini yatakikana itungwe, iangaliwe kwa vizuri, ili mtu asiikosee dini yake akakosa kufuata ule mwendo ambao watakikana ufuatwe. Mathalan, mtu amepata jambo la furaha, ameingia katika biashara, amepanga biashara yake vizuri, ametia mali mazuri, bahati nzuri biashara yenyewe imekwenda vile alivyotarajia, ama vizuri zaidi kuliko alivyotarajia. Bila shaka mtu atakuwa na furaha, lakini furaha kama zile zatakikana zisikutoe katika kipimo cha dini. Una dini wewe, una mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, una mafundisho katika Qur'ani ya kukueleza namna gani ya kwenda na furaha zako na kwenda na ile neema yako uishukuru kiasi gani. Upande wa pili ni masala, ukipatikana na jambo la msiba, ukipatikana na jambo la kukuhuzunisha, kadhalika hufai kutupa mipaka, kupita vipimo na kutoka katika ndia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchorea, tuende katika ndia hiyo, ikawa wewe pengine huzuni zako zitakufanya pengine unene maneno ambayo si sawa. Kwa hiyo katika dini yetu ni dini ambayo kama tulivyoelezea ni dini ambayo kulluhu hikma, kulluhu masalih. Dini nzima hii ni hikma, dini nzima hii ina maslaha kwa wanadamu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Haya ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameumba binadamu kulingana na hii ni dini inavyokwenda. Yaani mafundisho ya dini ndivyo ulivyoumbwa wewe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia katika maisha yetu, kuna siku itakuwa ni ya furaha, kuna siku itakuwa ni ya musiba. Ametuumbia kuna siku utakuwa pengine uko hadhir katika kupekesha mambo yako, kuna siku utakuwa pengine huko sawa katika kupekesha mambo yako. Lakini yote hayo uangalie mafundisho ya dini yamekupeka namna gani, yataka uwe vipi. Kwa hiyo tukiwa ni wenye kushukuru, twafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa sisi tuko katika dini hii ya Kiislamu, dini ambayo la yatihi albatilu, haina ubatili mbele wala nyuma yake. Ni dini ambayo ni ya moja kwa moja na ni dini ambayo ni ya sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwenye kutaka dini yoyote sio kwa dini ya Kiislamu, mwenye kuwa na vipengele vyake vyovyote visivyokuwa vya Kiislamu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamkubali mtu huyo. Usitafute njia nyingine ukiwa una mambo yako hayakutengea ama hayanyoki, ukawa utakwenda njia nyingine ambazo sizo. Wende kwa waganga, wende kwenye ikiwa mambo ya kuomboleza, pengine masala kwenda kutafuta mikhadirati, miraa, pengine kwa ajili wewe unataka kufanya jambo lako lifanikiwe mpaka upite njia fulani fulani. Hakuna. Kila kitu kiko katika sharia na kila kitu kimeelezwa, na maumbile ya mwanadamu hayaruhusu wewe uende njia nyingine, isipokuwa ukiwa unataka tu mwenyewe kwenda, utakwenda na utagonga bila shaka, kwa sababu maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotumbia ni hivi tunavyokwenda. Kila kitu katika maisha yetu kina mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepata musiba, tuna jeneza hapa msikitini, jeneza ya dada yetu ambaye pengine mimi simjui, lakini ni Muislamu, ni ndugu yetu sote. Na jambo lote likimpata Muislamu huwa limetupata sote. Hakuna kusema kwamba hili limempata yule mimi halikunipata, bali sote letu ni moja, na yafaa sote tushirikiane katika kupumbazana, katika kusubirishana kwa ajili ya jambo kama hili. Mauti ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuumbia katika dunia hii. Hatuna budi, kila mmoja katika sisi tutakwenda katika njia hiyo hiyo ya mauti. Kwa hiyo ni wewe ujipange namna gani wapeleka wenzako makaburini, watu wakienda kuzikwa, wewe wapeleka watu namna gani, wapeleka kwa mazingatio gani, una fikra gani katika akili yako wakati unapopeleka mwenzako kaburini? Ndio ujipange na wewe insha Allah Taala, siku yako ikifika, ambayo haina budi itakufikia tu. Siku yako ikifika, uwe na wewe una maandalizi ya kutosha ya kwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo paka pale tukasikia kuna wengine kina Bilal radhiallahu anhu asema ghadan alqalahibba Muhammadan wa hizba. Kesho aliposhikwa na ugonjwa Sayyidina Bilal radhiallahu anhu alikuwa asema kwamba kesho inshallah nitapambana na vipenzi vangu, nitapambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajimakini kwamba mimi huku nitakako kwenda nataraji mazuri peke yake, nataraji kupambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nataraji kupambana na masahaba watukufu waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tukiona wenzetu watangulizwa, tufikirie na sisi tutakwenda pia, tujipange namna gani, tuwe vipi. Aliyekufa ni mwanamke. Hii ni kumaanisha kwamba mauti hayatagui jinsia, hayana mume hayana mke, yoyote aweza kwenda mbele, aweza na aliondoka ni mwanamke, pengine ni mdogo, ni mtu, ni mzazi, ni mwanamke aliyezaa, lakini amezaa amekufa kwa umri ambao si mkubwa, hakuwa mtu mzima. Watoto wake Mungu amrahamu na wape subra, ni watoto wadogo, amewata mayatima. Haya yote yatekana sisi tuwe ni wenye kujipanga, tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapangiwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapangiwi, hakusubiri wewe mpaka umalize mambo yako ndio aseme sasa ondoka, bali akia wakati wake ukifika La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hakuna dakika atakayokwenda mbele wala kuja nyuma, itakwenda kwa wakati ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupanga. Kwa hivyo ni sisi tuwe tayari kila wakati, tumejipanga kwamba wakati wetu ukifika na sisi tuweko tayari. Haya ndio mafundisho ya dini yetu, ni kusubirishana na kuhimizana kuwa na subra na kutekeleza amali njema na kujipanga na mauti, na sisi sote kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirishane kutaja mauti kila wakati. Msifuate ladha zenu, msifuate matamanio yenu, msifuate starehe zenu. Mauti yaja, yako mbele yenu. Lazima tujipange, tujue twenda wapi. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu amrahamu walioondoka na waliotangulia, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na mwisho mwema, atupokee kwa uzuri insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'alna Allah iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran.